Bwana Yesu apewe sifa na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Kipindi cha leo cha Uzima Tele tunakwenda kuangalia moyo wa kuhesabu makosa. Ni ugonjwa huu, ni udhaifu huu, ni ugonjwa mkubwa, lakini tutaona tiba yake iliyo katika Kristo, nguvu ya neema yenye kututoa hapo na kutupeleka mbele katika moyo ulio na nguvu na ushindi. Ninayekuletea kipindi hiki ni mimi Pastor Goodluck Nyerembe wa huduma ya Manifest. Tunapatikana pia katika YouTube, Facebook na Instagram. Ukitaka kutupata basi andika jina Goodluck Nyerembe nawe utakuwa umetupata. Siku zote tunakuwa na nafasi ya kusikia kwa ufupi neno la Mungu na kisha tutakuwa na maombi pia kwa ufupi. Hivyo na kukaribisha tuwe pamoja. Hebu tuanze kwa kumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Baba kwa neema yako na upendo wako mkuu katika siku ya leo. Ni siku nyingine tena Mfalme ambayo tumekuja mbele zako kwa ajili ya kusikia kutoka kwako. Baba, tunahitaji neema yako siku ya leo tena. Aliyefungwa mahali Baba ukamfungue, aliyekata tamaa Mungu ukamweke huru, ukampe tumaini jipya. Aliyevunjika moyo Baba ukaimarishe moyo wake. Kwa neno hili la neema Baba ukatuimarishe katika jina la Yesu Kristo, amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nilivyosema, somo letu la leo ni madhara ya moyo wenye kuhesabu makosa na tiba katika Kristo. Yohana 1:29, siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Yohana 1:30, huyu ndiye niliyenena habari zake, ya kwamba yuaja mtu nyuma yangu ambaye amekuwa mbele yangu, kwa maana alikuwa kabla yangu. Haya ni maneno aliyoyaongea Yohana Mbatizaji wakati anabatiza. Haleluya, haleluya. Iwe katika familia au katika kanisa au katika ndoa, mahali popote ambapo pana mahusiano, mahali ambapo panahitaji mahusiano, panahitaji watu walio na mioyo yenye nguvu, mioyo yenye nguvu. Lakini mara nyingi tunatembea, tunajikuta tuna mioyo dhaifu, mioyo iliyobeba hukumu, mioyo iliyobeba lawama, mioyo yenye kuhesabu makosa. Tunaposema kuhesabu makosa, maana yake ni nini? Si kwamba hutaona makosa ya mwingine, lakini unayaona na unayahesabu, ikiwa na maana kwamba unayatilia maanani moyoni, unahukumu sana moyoni, umebeba lawama sana moyoni, unabeba dharau sana katika moyo wako, umebeba hukumu dhidi ya wengine. Na huu ni ugonjwa, huu ni ugonjwa, na huu ni udhaifu mkubwa, ni udhaifu mkubwa katika mahusiano. Ikiwa mmoja au wawili wote wanabeba mambo haya, wanabeba udhaifu huu katika ndoa au katika familia kwa ujumla, ikiwa tunabeba mambo haya, tunabeba moyo huu wa kuhesabu makosa, matokeo yake ni kwamba uhusiano hauwezi ukaendelea. Itafika tu mahali uhusiano unakatika, unakoma, kwa sababu uhusiano unajengwa kwa nguvu inayotoka katika moyo, nguvu ya kuaminiana, nguvu ya neema. Kwa hiyo mahali ambapo pana hali ya kuhesabu makosa makubwa kwa madogo na kuyatilia maanani moyoni, mahali ambapo tunabeba hukumu, hatia za watu, lawama, tunabeba dharau, tunabeba mambo haya, yanaleta hali ya kutengana, hali ya kutokuaminiana, hali ya kuchukiana, hali ya kutupana mbali. Lakini katika kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 19, Biblia inasema, yani Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Mungu alikuwa ndani ya Kristo akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Manake ni kusema Mungu alijifunua, Mungu alidhihirika kupitia Kristo. Na alipojifunua kupitia Kristo, kitu kimoja tunakiona ndani ya Yesu Kristo. Anasema alijifunua ndani yake ili asituhesabie makosa. Na kwa sababu ya kutokuhesabia makosa, kutokutuhesabia makosa, kwa sababu ya kutokutuhesabia hatia tulizokuwa nazo, basi alibeba ndani yake neno la upatanisho. Hakuna upatanisho mahali palipo na lawama. Hakuna mahusiano mahali penye kuhesabu makosa. Hakuna umoja mahali ambapo pana hukumu kila mahali. Jambo moja nataka niliseme asubuhi ya leo, ya kwamba tumwendee Yesu Kristo mwenye kubeba neema tele. Yeye ndani yake kuna neema, kuna nguvu, kuna ushindi. Alikuwa na nguvu. Nilivyosema, nimesema kwamba iko nguvu ya ziada inahitajika. Beba neema ya Mungu. Alibeba neema ya Bwana, na alipobeba neema hakutuhesabia makosa. Moyo wake ulikuwa na nguvu. Moyo ukiwa na nguvu hauhesabu makosa, hauhesabu hatia dhidi ya wengine, hauhesabu lawama dhidi ya wengine, lakini unabeba pendo, unabeba neema, unabeba ushindi. Mambo haya yanapatikana kwa Kristo peke yake. Nataka niseme hivi. Tunapomfuata Kristo, yeye hatuhesabii makosa. Yeye hatuhesabii hatia. Anatupenda. Neema hii tunayoipata kwa Kristo anatubadilisha ndani, nasi tunabeba moyo kama moyo wake. Tunajikuta na sisi tuna nguvu ya ziada. Unapopendwa unajikuta na wewe umependa. Unapoachiliwa unajikuta na wewe umeachilia. Unaposamehewa na wewe unajikuta unasamehe. Maana nguvu ile ile unayokutana nayo kwa Kristo inaanza kutenda ndani yako, inaanza kutenda kazi ndani yako, na wewe unajikuta unawabeba watu wengine kwa moyo wa neema. Asubuhi ya leo nataka nikutie moyo ya kwamba macho yako yamtazame Yesu Kristo, yamtazame Bwana, maana yeye ni Bwana wa neema. Akupe moyo wa neema, usikie kuachiliwa, usikie kusamehewa, ili na wewe upate kumsamehe yule ambaye umemkosea, upate kutokuhesabu makosa ya wale unaowahesabia makosa. Ubebe moyo wa neema kama moyo wa Kristo. Kama nilivyosema, ni mtu mwenye nguvu peke yake ambaye hawezi kuhesabia wengine makosa. Ninaposema kuhesabu makosa, haina maana kwamba hutayaona makosa. Makosa utayaona, lakini ndani ya moyo wako, moyo wako hautabeba lawama, lakini unabeba neema kubwa kwa ajili ya aliyekukosea, kwa ajili ya aliyekosea. Hauko hapa kuhesabu mapungufu. Hauko hapo kuhesabu mangapi anakosea. Hauko hapo kuangalia details za makosa. Kuhesabu moja moja, hili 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 hili. Lakini ndani yako umebeba neema. Na moyo wa neema ni moyo wenye nguvu. Ni moyo ambao unaweza ukaishi na mtu wa aina yoyote. Ni moyo ambao unaweza kumkaribisha mtu yoyote ndani ya moyo wako. Huo ndio moyo wa Yesu Kristo. Na kusudi la Mungu katika Kristo ni hili. Anasema alikuwa ndani ya Kristo. Anasema alikuwa ndani ya Kristo Mungu asituhesabie makosa. Yaani Mungu alikuwa ndani ya Kristo Akiupatanisha ulimwengu na nafsi yake, asiwahesabie makosa yao, naye ametia ndani yetu neno la upatanisho. Manake ni kwamba nguvu ile ile ya kupatanisha, ya kutokuhesabu makosa iliyokuwemo ndani ya Yesu Kristo, Mungu anaileta ndani yetu kupitia Yesu Kristo. Nguvu ile ile ya kutokuhesabu makosa inaingia ndani yetu, nasi tunakuwa watu wa kutokuhesabu makosa. Na hapa ndipo mwanzo wa mabadiliko katika mahusiano yetu, mwanzo wa nguvu mpya katika ndoa zetu, mwanzo wa nguvu mpya katika familia zetu, mwanzo wa nguvu mpya katika mahusiano ya kikanisa. Manake ni kwamba kama kila mmoja anabeba neno la upatanisho, anabeba moyo wa Kristo, manake ni kwamba kuna amani, manake ni kwamba ni shwari, manake ni kwamba hatuwahesabii wengine yale ambayo wanakosea, lakini tunabeba neema. Na unapobeba neema, unampa nafasi huyu mtu aliyekosea kujirekebisha. Anapata neema ya kubadilika. Neema ya kubadilika inatokana na mtu aliyepata msamaha. Ndio maana Mungu katika Kristo alitusamehe, na kutusamehe kwake imetupa kubadilika. Mungu alikuwa ndani ya Kristo asiwahesabie watu makosa. Na kitendo cha kuwa ndani ya Kristo na kutokutuhesabia makosa, nasi ndani yetu tumesikia tumepata nguvu ya kutotenda makosa. Lakini tunasikia ndani yetu neema ya kutubadilisha, neema ya kutuinua, neema ya kutufanya wapya, neema ya kubeba nguvu, neema ya ushindi, neema ya kuwasamehe wengine, neema ya kupenda. Tunasikia kupenda, ndoa zetu zikiuishwa kwa upya, mahusiano yetu ya kifamilia yakiuishwa kwa upya, mahusiano yetu ya kikanisa yakiuishwa kwa upya, maana tumepewa neema kutoka kwa Baba, neno la upatanisho lililo katika Kristo likitupatanisha sisi na ndugu. Mungu akubariki sana katika jina la Yesu Kristo. Nataka niombe pamoja na wewe kwa ajili ya Mungu kukupa neema yake ndani yako siku ya leo. Na baada ya hapo nitaomba kwa ajili ya mahitaji mengine ulionayo, na Baba wa mbinguni atashughulika na wewe na kukuponya. Baba, katika jina la Yesu, tunashukuru kwa ajili ya neno lako, ya kwamba ulikuwa ndani ya Kristo ukitupatanisha, ukiupatanisha ulimwengu na Kristo, na ulikuwa umeweka neno ndani ya Kristo, na usituhesabie makosa. Nasi Baba tumepata hii neema kubwa, neema ya kutokuhesabiwa makosa kutoka kwako. Tumepata pendo la ajabu. Umetupenda e Baba. Siku ya leo nasi tumesikia ndani ya mioyo yetu ya kwamba unaweka neno la upatanisho ndani yetu. Tufungue macho yetu tuone upendo huu mkuu wa Kristo ambao unaingia ndani yetu, maana twajua ya kwamba ni moyo wenye nguvu peke yake unaweza kubeba neno hili la upatanisho, unaweza kubeba neno hili kubwa la kutokuhesabia wengine makosa. Utusaidie Bwana, macho yetu atiwe nuru, tuione neema yako ya ajabu iliyo katika Kristo Yesu. Asante Baba, tunakushukuru Baba, katika jina la Yesu Kristo, amen. Nataka niombe kwa ajili ya matatizo, kwa ajili ya madhaifu, kwa ajili ya ngome mbalimbali ambazo adui amekuwa akileta katika maisha yako. Siku ya leo nikutamkie neema, nikutamkie ushindi. Hili neno la upatanisho siku ya leo likalete kufunguliwa kwako pia katika mwili. Ikiwa unaumwa, natamka amani, natamka amani katika mwili wako, ugonjwa wako upate kutoweka. Ninaukemea na ulaani kwa jina la Yesu Kristo.
Ushindwe kwa jina la Yesu Kristo. Yale maumivu yakapate kutoweka, maumivu yakapate kutoweka kwa jina la Yesu Kristo. Neno hili la upatanisho likalete kufunguliwa kwako. Neno hili la upatanisho likalete uzima katika jina la Yesu Kristo. Ukapate kufunguliwa kwa jina la Yesu. Ukapate kuwekwa huru kwa jina la Yesu. Ukafunguliwe kwa jina la Yesu. Ukawekwe huru kwa jina la Yesu. Ninatamka kufunguliwa kwako. Natamka kufunguliwa kwako katika ndoa na katika mahusiano. Ikiwa kuna hali yoyote ile ya kutengana, kuachana, kutokuelewana, natamka neno la upatanisho. Bwana kalete upatanisho katika familia hii. Bwana kalete upatanisho katika ndoa. Bwana kalete upatanisho katika familia, katika jamii hii. Katika jina la Yesu Kristo, mkafunguliwe kwa jina la Yesu. Amani ya Kristo ikatawale katika jina la Yesu Kristo. Nataka nitamke amani katika biashara, katika kazi, kwa jina la Yesu Kristo. Asubuhi ya leo amani ya Bwana ikaambatane na wewe, ikakutangulie kwa jina la Yesu Kristo. Amen, amen. Mungu akubariki sana. Ukitaka kutufuatilia katika Instagram, katika Facebook au katika YouTube, andika Pastor Goodluck Nyerembe. Na kama una maoni au kama unahitaji msaada zaidi wa maombi au maombezi, au una ushuhuda wa kile ambacho Bwana anakusaidia ndani ya moyo wako, nataka nisikie nini ambacho Bwana anakusaidia. Je, neno hili Bwana amekuinua kutoka mahali? Tafadhali niandikie 0713 78 76 74. Unaponiandikia nami natiwa moyo ya kwamba Bwana kuna mtu mahali amemtia moyo, kuna mtu mahali amemsaidia, kuna mtu mahali amemponya, kuna mtu mahali amempa neema. Mungu akubariki sana. Asante sana. Tutaonana katika kipindi kinachofuata. Amen.